Dada Siwatu, njoo ule ubwabwa, acha kula ugali.
Wewe haukumsikia mama alivyosema ale ugali wake, acha kimbelembele. Ona huo ugali unafanana naye. Wewe kimbelembele chako kitakuponza. Kama umeshiba ondoka.
Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo. Leo nina hamu ya kupaa, naomba uniwezeshe kupaa au unipe usafiri wa kuniwezesha kupaa.
Mdoe, nilikuahidi nakuja kwako baadaye.
Eti uje kwangu. Umeshanidanganya sana Wema. Alafu pia wewe ulishanichuna sana hela zangu. Mara ngapi sijui umefiwa, sijui unataka hela ya kula, sijui unataka hela ya viatu. Hizo zote lakini hujarudisha hata fadhila. Utanidanganya nini? Sikia nikwambie. Inabidi tumalizane hapa hapa. Muda unajua. Oa, toa na chupi chako basi.
Yasin, mbona uko hapa? Twende darasani.
Huyu sisi watu huyu kabisa huyu. Huyu sisi watu kweli. Iwaje kawahi kufika shuleni wa kwanza? Iwaje kawahi kufika shule wa kwanza? Alafu sisi si ndio tuliwahi kutoka kwa nyumbani. Hau mama kampa hela bodaboda. Je, kawahi?
Njoo Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mimi sijui, niache mimi niwahi darasani.
Kwenda huko. Utajijua mwenyewe.
Kwani umekuja nayo?
Eh, mimi nimekuja nayo. Kila moja nimeshajaradia. Haya.
Nakamtamke mama mmoja amenunulia. Upendeleo huo. Kubali.
Halo mke wangu.
Halo mume wangu, naumwa na tumbo,
Linauma sana. Ongea basi kwanza nikusikie mke wangu, linauma sana.
tumbo linaniuma sana.
Nakuja sasa hivi, sawa? Nakuja kwa sasa hivi, sasa hivi nafika hapo, sawa? Nakuja, vumilia kidogo, nakuja sasa hivi.
Karibu. Karibu bwana.
Mwajabu. Hivi una matatizo gani wewe? Umenipigia simu kazini kwamba hali yako imekuwa mbaya sana. Eh? Unaongea unaumwa kana kwamba hali imekuwa mbaya mno. Mwajabu, unaangalia TV. Eh? Mimi nimeacha kazi, nimewaachia wenzangu majukumu yangu kwa sababu ya kuja kukuwahi wewe mke wangu. Alafu umekaa kabisa una relax unaangalia TV. Hivi Mwajabu, unachukulia ile kazi mimi ni ya ukoo, si ndio? Na kuuliza, unachukulia ile kazi ni ya ukoo?
Asa mume wangu unamkasirikia nani? Eh? Ni mtoto alikuwa amekukumbuka, mimi ningefanyaje? Eh? Mimi nashangaa unakuja hapa unaanza kugomba. Sasa mimi ningefanyaje? Mtoto kila saa ananisumbua. Namtaka baba, namtaka baba. Mimi ningefanyaje? Ndio maana nikakupigia hivyo. Maana ningekwambia kama mtoto amekumisi usingekuja. Ndio maana nikatumia trick. Njoo ongea na mtoto, mimi sijui anataka kitu gani.
Hivi mbona unakuwa hivyo wewe? Hivi unafikiri ile kazi mimi ni ya ukoo? Eh? Unafikiri ile kazi ni ya ukoo? Kwanza. Mwajabu. Mwajabu. Hebu kuwa makini, yani basi heshimu hata ile kazi ambayo mimi naifanya. Eh? Hivi mimi natoka na waacha wenzangu wanafanya kazi, wewe unafikiri mimi unanichukuliaje? Eh? Kwa unakuwa utumia akili.
Mimi mtoto alikuwa amekumisi, mimi ningefanyaje? Mimi usinigombeze bwana. Alafu nazimia TV.
Unajua kwamba nimetumia gharama ya bodaboda ili mradi nikuwahi wewe. Nimeacha kazi kwa sababu nije nikuwahi wewe baada ya kuniambia kwamba hali yako ni mbaya. Eh? Unaongea nini?
Kwa hiyo Boka, hiyo gharama ya bodaboda na hiyo kazi yako na huyu mtoto wako kipi bora? Eh? Kwa hiyo mtoto wako sio wa thamani sana, si ndio? Njoo ongea na mtoto wako, mimi sijui anataka kitu gani. Na usije kanigombeza mimi, njoo mgombeze mtoto wako. Na njoo ongea naye, mimi sijui anataka kitu gani. Njoo ongea na mtoto. Nimekwambia mtoto wako alikuwa anataka kuongea na wewe. Njoo ongea na mimi, sijui anataka kitu gani. Sio nigombeze mimi.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia kusudi?
Mama, mbona unapenda kumpendelea Siwatu?
Hebu kaa. Mwanangu kipenzi. Nimempendelea Siwatu na nini?
Tumemnunulia madaftari mapya, afu mimi hujaninunulia. Au kisa iko la saba, pepa zangu tu zimebaki mbili.
Makaunta mapya?
Ndio.
Wewe Siwatu, hebu njoo hapa.
Shikamoo.
Una makaunta mapya?
Ndio.
Hebu yatoe. Ina maana ni hili tu.
Lingine nimekusanya la hisabati.
Haya. Na pesa ya kununua makaunta yote mawili umetoa wapi?
Mama, niliokota.
Wewe, shapu hapo, huyu sio mama yako, mama yako kashakufa.
Wewe mjinga. Hauruhusiwi kumiliki makaunta mapya. Ikiwa kipenzi changu hana makaunta mapya. Mwanangu mimi hajanunua daftari, wewe unatoa wapi uwezo wa kununua madaftari? Kuanzia leo, ukitaka kununua kitu chochote kipya, uhakikishe unapata ruhusa kwangu. Hauwezi kuwa na vitu vipya afu mwanangu anasononeka. Kuanzia leo, ukitaka kununua kitu kipya, uwe umeokota pesa, uwe umefanya nini, lazima upate ruhusa yangu. Haiwezekani mimi mtoto wangu asononeke afu wewe una vitu vipya. Huyu anatakiwa apate na yeye kaunta mpya. Sasa hiyo uliokusanya ndio utabaki nalo. Hili hapa anachukua kipenzi changu. Shika hilo kaandikie.
Asante mama.
Uandikie hilo na wewe. Hauwezi kununua vitu vipya na vya mwanangu vimechakaa. Wewe takataka. Toka mbele ya macho yangu. Mwanangu, mimi niko kwa ajili ya furaha yako.
Wema, leo utaniambia nini tena? Utanidanganya nini tena Wema? Wema, sasa leo tunamalizana hapa hapa. Kwa sababu nilikuwa nakupigia simu zangu hupokei. Hivi kwa nini uridhiki?
Mdoe, si nilikuahidi lakini nakuja kwako.
Eh? Eti uje kwangu. Mara ngapi unanidanganya? Unaniambia uje kwangu alafu huji. Wewe kila siku unaniambia unakuja kwangu alafu huji. Wewe ni muongo. Sasa sikia. Wema, umeshakula hela zangu nyingi sana. Eh? Mimi ukitaka vocha nakupa. Hela ya viatu nakupa, chakula nakupa. Lakini wewe hata siku moja hujawahi kutimiza haja zangu. Sasa leo unanitimizia haja zangu hapa.
Mdoe, nilikuahidi nakuja kwako baadaye.
Eti uje kwangu. Umeshanidanganya sana Wema. Alafu pia wewe ulishanichuna sana hela zangu. Mara ngapi sijui umefiwa, sijui unataka hela ya kula, sijui unataka hela ya viatu. Hizo zote lakini hujarudisha hata fadhila. Utanidanganya nini? Sikia nikwambie. Inabidi tumalizane hapa hapa. Sikia nikwambie. Tangulia kwenye ule mbuyu pale. Oya vipi, mbona unachelewesha? Tangulia kwenye ule mbuyu tukamalizane.
Lakini Mdoe.
Lakini nini? Unachelewa nini? Tangulia. Tangulia. Wewe. Nenda kwenye mbuyu basi. Pita twende.
Lakini Mdoe.
Lakini nini? Pita nenda. Mimi nikajua umesha saula. Na maana bado mpaka sasa hivi. Saula chapu basi muda.
Niache bwana, natoa mwenyewe.
Toa chapu basi. Chapu mama. Changamka muda. Oa. Ishakuwa jau hapa. Upepo ushaleta mambo ya ajabu. Sasa sikia. Tuanze pale kwenye mahindi pale. Mahindi ni makubwa, hamna mtu ambaye anaweza kuona.
Mdoe, lakini si nimekuambia nakuja kwako.
Sikiliza. Leo lazima tumalizane. Twende. Pandisha nguo twende. Oa, chapu. Twenzetu. Oya. Hapa hapa tu mwanangu. Unaenda wapi huko? Saula basi. Saula chapu. Muda unajua. Oya, toa na chupi chapu basi.
Umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka.
Sasa sikia. Kuanzia sasa chimbo letu ni hili. Yaani nikikwambia tunakutana tu, jua tunakutania hapa. Kwa sababu kule mtaani ni jau, macho mengi sana. Sawa? Sasa ile 20,000 ambayo ulinidanganya kwamba umefiwa, hii show tuliyofanya hapa ndio imeisha. Sawa? Kwa hiyo bado nakudai shilingi 5,000 ile ya chakula, 15,000 ile ya viatu, pamoja na 2,000 ile ya vocha. Kwa hiyo nikikupigia tu simu kwamba tukutane kwenye chimbo, jua ni hapa. Nikikwambia natangulia, utanikutia hapa. Na usije ukazingua. Ila vitu vya porini ni vitamu balaa. Yaani kwanza unaenjoy upepo mulwa, eh? Yaani nimeenjoy sana kiufupi. Yaani nimeenjoy. Kwa hiyo usije ukazingua.
Mama, kwani umempendelea Siwatu? Umempela bodaboda. Si tumechelewa shule na tukachapwa fimbo tatu tatu. Umempendelea? Mama, haiwezekani. Yeye afike shuleni wa kwanza, afu sisi tuko poa mwisho tumechapwa fimbo tatu tatu. Au umempela bodaboda? Au hajafanya usafi uko ndani vizuri mama? Umempela bodaboda mama. Ah.
Hela bodaboda?
Ndio.
Hapana, mbona mimi sijampa Siwatu hela bodaboda? Na mbona kazi kafanya vizuri? Wewe Siwatu,
Tunabadilisha nguo za shule.
Njooni na hizo nguo zenu za shule hivyo hivyo. Fanyeni haraka. Siwatu, umepata wapi hela ya bodaboda? Mpaka kiasi ukatangulia ukafika shuleni ukaacha wanangu akachapwa kwa ajili yako wewe. Wewe kwa nini umewahi? Wakati ulichelewa kuondoka hapa. Hiyo hela ya bodaboda nani kakulipia wewe?
Mama mkubwa, mimi sijapanda bodaboda, nimetembea na miguu.
Uongo. Sisi ndio tuliwahi kutangulia.
Hivi Siwatu una roho gani wewe? Hata kama umepita na miguu, usikutane na wenzako. Kama ulipita na bodaboda, kama ungewaona hata wenzako, si ungewapa hata lift. Yaani wewe umewahi peke yako ukaacha watoto wangu akachapwa. Sasa kwa kuwa wamechapwa fimbo sita, wewe umewahi. Haujapata maumivu. Sasa hizo fimbo inabidi nikuchape na wewe upate maumivu kama watoto wangu walivyopata. Maria kaleta ile fimbo yangu.
Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa
Sasa kama watoto wangu walivyoumia, nitakuchapa hizo fimbo sita na usikia maumivu.
Mama, mchape za Maria tu, za kwangu usimchape.
Mchape fimbo zangu, mchape za Maria tu. Kwa sababu na wewe ni mama huruma, una akili kama za huyu mwenzako. Sasa kipenzi changu mimi hawezi kuumia na wewe hujaumia. Nitakuchapa za kipenzi changu Maria. Na wewe sogea hapa. Sasa mimi kipenzi changu hawezi kuumizwa, afu wewe hujachapwa. So nyosha mkono. Weka mkono vizuri. Sasa kabadilisheni nguo. Chakula kiko pale mezani. Utakula ugali wako kama kawaida, watoto wangu watakula ubwabwa. Ole wako, usogelee hata huo ubwabwa, hata kusogelea tu ile sahani. Uone kitu nitakachokufanya. Kula ugali wako kama kawaida ndio unaokufaa. Toka mbele ya macho yangu. Futika, toka.
Umesikia?
Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu. Visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama?
Dada Siwatu, njoo ule ubwabwa chakula ugali.
Wewe haukumsikia mama alivyosema ale ugali wake, acha kimbelembele. Ona huo ugali unafanana naye wewe, kimbelembele chako kitakuponza. Kama umeshiba ondoka. Hai. Acha nile raha mimi za dunia kama sijafa. Bye. Wenga. Kama umeshiba ondoka kabisa.
Nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.